Hongereni sana, alama tatu muhimu mnapata dhidi ya Geita Gold.
Safi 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 safi. Tunashukuru bwana, mpira ulikuwa mzuri, tumeshinda. Mpira ulikuwa mzuri sana. Mpira Gamondi limeanza kurudi tena upya. Unajua nini bwana? Hapa katikati hapa kulikuwa na shida sana inaendelea. Ila tumejua mapungufu yetu yametokea wapi na sasa hivi kitakachoendelea sasa hivi atakuwa anapigwa mtu kama ngoma vile vile tulivyoanza ndo tunaenda kumaliza hivyo hivyo. Kwako mwandishi.
Mpira wa leo ambao umepigwa pale Mwanza, mnapata ushindi mnono, matokeo mnayapata wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani leo Yanga ubora wake ulikuwa wapi hasa kupandisha matokeo haya?
Aha, ubora kwanza, cha kwanza. Mwalimu aliona kwamba makosa aliyofanya ya mechi ya kwanza iliyopita ile na Ihefu, ikabidi sasa kwanza ajifunze kule kule. Wakafanya mazoezi kwa bidii, ikabidi sasa watengeneze timu ambayo itakuja kufanya mashindano kweli. Na kweli tumeona leo watu wamecheza, wamejituma, kila mtu kacheza kwa nafasi yake na mpira umeuona ndugu yangu. Mpira lenyewe la Gamondi ile limerudi tena upya. Sasa hivi kila atakaye kuja ni ngongongo kalale, ngongongo kalale, na zitapigwa nyingi sana ndugu yangu. Hii afu ni mtego, nikwambie kitu kingine. Huu ni mtego. Kuna mtu tunamwandaa. Hii ni mtego, kuna mtu tunamwandaa na nafikiri ipo karibu, sio mbali sana. Ndio tunamwandaa huyo tumpige nyingi kama hizi. Nafikiri siku sio nyingi tutakuja kuonesha kama sisi ni nani na wao ni nani. Hivyo tu.
Mtu gani huyu ambaye mnamuandaa?
Tunamwisi ndugu yangu wewe unanichokoza.
Mnamuandaa mtu gani?
Yupo. Kuna jamaa fulani yupo. Yupo. Nikikutajia hapo kwa sababu watakuwa wengi sasa nitakwambia kati ya wale ni huyu naye. Wapo wengi. Yupo lakini tunamwandaa zaidi yupo.
Mbona pressure ilikuwaje kabla ya mchezo dhidi ya Geita?
Kwa pressure ilikuwa kubwa ndugu yangu kwa sababu tulikuwa na uhakika tutashinda hii game. Tulikuwa na uhakika sana kwa sababu je, ukipoteza mtu mkubwa kwanza afungwe mara mbili. Ukipoteza lazima ujipange, uangalie nini mapungufu, kitakachofuata mwisho wa siku unasema yes, nilichokuwa nimekosea kile najifunza hapa. Mwisho wa siku tumecheza vizuri sana. Tumecheza vizuri kwa kweli. Tumecheza vizuri na tumeshinda, matokeo yamekuwa happy, yani fresh sana yani.
Ukimwangalia Zozo anafanya muendelezo, anatia kamba.
Yule kaka yule sio Mtanzania. Yaani yule sio kucheza Tanzania. Kwanza ukimwangalia vizuri yule pale jamaa amevaa kinyago yule. Sio mwenyewe, yule ni Zidane. Sio Zizu kama mnavyo. Yule ni Zidane mwenyewe mtupu, fundi. Anajua mpaka anakela. Kuna sometime unaangalia mpira, ukigeuka ukimwangalia yule jamaa unasema bana mimi naangalia mpira nataka niachane na mke wangu. Yeye jamaa anapiga mpira mwingi sana je. Ase.
Unaangalia mpira?
Unasema bana huyu nataka niachane na mke wangu nimwangalie Zizu. Yaani jamaa ni mchezaji mmoja hatari sana. Ase tumeenjoy sana Yanga. Tumeenjoy sana sana sana. Zizu tumeenjoy sana mzee.
Stephane Aziz Ki anatia chuma.
Stephane Aziz Ki ndugu yangu sio mtu, hakuna kumlinganisha. Unajua kuna kipindi wanataka kulinganisha na wachezaji wao, wakija nyumbani hapo kwenye banda watu piga kelele, ila wakirudi majumbani wanasema bana Azizi sio kumlinganisha na mtu mwingine. Bana yule jamaa ya moto sana. Timu yetu haina mapungufu. Unajua kupoteza watu wanafikiri kwamba timu ina mapungufu. Kupoteza ni mambo ya mchezo. Mchezo huo unaenda unabadilika, unaenda unabadilika. Ile ukipoteza ndio unajifunza wapi nimekosea. Sasa hivi kaka, kitakachokuwa kinaendelea ni ngongo nenda ngongo nenda ngongo nenda mpaka wao sasa watukabidhi ubingwa bana, ubingwa wapi kwanza Yanga? Hilo ndo lengo.
Mchezo ambao mlifungwa na Ihefu, baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa washaanza kukata tamaa. Inakuwaje Yanga anapoteza kwa mchezo kwa mara nyingine, mara ya pili dhidi ya Ihefu? Unadhani mwalimu amemwambia nini wachezaji leo mpaka Yanga imecheza vizuri na kupata matokeo?
Okay. Nachofikiri mwalimu kazi yake ilikuwa tu kwamba ule mchezo kwanza ulikuwa walitengeneza rotation game. Mwisho wa siku rotation game mwalimu alivyoplani ikashindikana. Wao nao walijipanga, ni ligi. Ligi ni marathon, wao walijipanga wakaamua kutengeneza timu yao vizuri, tunashindana na Yanga wakajipanga vizuri kweli wakapata matokeo. Lakini mwalimu alichowaambia Yanga ni kwamba lazima hii mechi inayokuja tushinde, tuoneshe sisi ni wakubwa kuliko wao. Na ni ukweli tumeona leo mechi ilikuwa mzuri sana. Tumeenjoy soka, tumeenjoy mpira. Pira Gamondi limepigwa. Aisee Mwanza kulinoga mzee.
Wapo wanakuambia kwamba wewe mbabe wako ni Ihefu.
Hapana, haiwezi kuwa EF dabi yangu. Kwa sababu hata hasa kwenye head to head EF kapigwa nyingi na Yanga kuliko sio mbabe wangu.
Ndio mbabe wako.
Namna tu anavyojipanga kwa Yanga, kwa sababu sio yeye tu. Yaani unapocheza na Yanga kwanza lazima ujiandae. Ila sasa yeye alijiandaa zaidi. Yeye alijiandaa zaidi. Hivyo ndio.
Bwana, pointi zinasogea kutoka alama 9 sasa hivi una alama 12. Unalingana hapa na mtani wako pointi. Vipi ukiangalia mtani wako ana mchezo mmoja mkononi?
Sawa. Hiyo nzuri. Yaani ninachofikiria ni tunachotaka kufanya sasa hivi, kwa sababu tulichogundua hii ligi inaweza mtu akachukua ubingwa kwa magoli. Plani yetu sasa hivi kila mechi tuhakikishe tunapata kuanzia goli 3 na kuendelea. Ili mradi hata tukifanana point mbele ya safari, ubingwa utaamuliwa kwa magoli. Hiyo ndio plani kubwa ambayo tunayo sasa hivi.
So una imani ya kwamba Yanga msimu huu kwa moto huu ambao yuko nao ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo umeenda kuchukua?
Hiyo haitaki ubishi na hapo haina kipingamizi chochote. Ubingwa Yanga anaenda kuchukua tena kwa pointi kama zikifanana pointi kwa magoli mengi sana. Hiyo halina ubishi.
Kumbuka mtani wako naye kawaka kule.
Tunajua yeye bado anaungaunga. Sasa atakapokuja kujishtukia kwamba ameshakuwa tayari, na sisi tuko mbali sana. Yeye bado anaungaunga.
Anagonga hajapoteza mchezo kama wewe.
Ni kweli hajapoteza mchezo lakini bado hajawa kwenye ubora. Sisi tupo kwenye ubora. Tumepoteza bado tupo kwenye ubora. Yeye ameshinda michezo yote lakini bado hajawa kwenye ubora. Kwa hiyo pia sisi natupa funzo fulani kwamba huyu jamaa siku yote sisi afu sisi wenyewe tutamfunga, hamna shida. Sisi wenyewe tutamfunga mzee yule. Yule katai kwa Mkapa yule anakaa nyingi tu safi tu yani.
Nisikia wananchi mko mna mashaka kidogo na Gamondi baada ya kufungwa mechi ya Ihefu. Baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa kama wana mashaka hivi na Gamondi, huyu kocha huyu kweli huyu tutafika naye kweli huyu?
Aha, kama una wasiwasi na Gamondi utamfurahia nani? Kama Gamondi anaupiga ule mpira, we yupi utamfurahia? Hatuwezi kuwa na wasiwasi na Gamondi. Kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba issue iliyokuwepo wale walijiandaa sana wakapata matokeo, na sisi tumejifunza kwa sababu tulishafungwa. Kitakachoendelea sasa hivi mzee ni kuwafunga tu kaka. Yaani sasa hivi hatusubiri, sasa hivi ni kuwafunga tu, atakayepanda kitandani ni kumfunga tu mzee. Hivyo yani.
Wananchi mko mna pressure leo?
Hatakuwa na pressure.
Geita hawa watatuacha kweli?
Hapana, hapana. Geita hajawahi kutusumbua. Yaani katika timu ambayo tuiwazie Geita, hajawahi kutusumbua. Hajawahi kutusumbua Geita. Aha, ubora kwanza, cha kwanza. Mwalimu aliona kwamba makosa aliyofanya ya mechi ya kwanza iliyopita ile na Ihefu, ikabidi sasa kwanza ajifunze kule kule. Wakafanya mazoezi kwa bidii, ikabidi sasa watengeneze timu ambayo itakuja kufanya mashindano kweli. Na kweli tumeona leo watu wamecheza, wamejituma, kila mtu kacheza kwa nafasi yake na mpira umeuona ndugu yangu. Mpira lenyewe la Gamondi ile limerudi tena upya. Sasa hivi kila atakaye kuja ni ngongongo kalale, ngongongo kalale, na zitapigwa nyingi sana ndugu yangu. Hii afu ni mtego, nikwambie kitu kingine. Huu ni mtego. Kuna mtu tunamwandaa. Hii ni mtego, kuna mtu tunamwandaa na nafikiri ipo karibu, sio mbali sana. Ndio tunamwandaa huyo tumpige nyingi kama hizi. Nafikiri siku sio nyingi tutakuja kuonesha kama sisi ni nani na wao ni nani. Hivyo tu.
Mtu gani huyu ambaye mnamuandaa?
Tunamuisi ndugu yangu wewe unanichokoza wewe.
Mnamuandaa mtu gani?
Yupo. Kuna jamaa fulani yupo. Yupo. Nikikutajia hapo kwa sababu watakuwa wengi sasa nitakwambia kati ya wale ni huyu naye. Wapo wengi. Yupo lakini tunamwandaa zaidi yupo.
Mbona pressure ilikuwaje kabla ya mchezo dhidi ya Geita?
Kwa pressure ilikuwa kubwa ndugu yangu kwa sababu tulikuwa na uhakika tutashinda hii game. Tulikuwa na uhakika sana kwa sababu je, ukipoteza mtu mkubwa kwanza afungwe mara mbili. Ukipoteza lazima ujipange, uangalie nini mapungufu, kitakachofuata mwisho wa siku unasema yes, nilichokuwa nimekosea kile najifunza hapa. Mwisho wa siku tumecheza vizuri sana. Tumecheza vizuri kwa kweli. Tumecheza vizuri na tumeshinda, matokeo yamekuwa happy, yani fresh sana yani.
Ukimwangalia Zozo anafanya muendelezo, anatia kamba.
Yule kaka yule sio Mtanzania. Yaani yule sio kucheza Tanzania. Kwanza ukimwangalia vizuri yule pale jamaa amevaa kinyago yule. Sio mwenyewe, yule ni Zidane. Sio Zizu kama mnavyo, yule ni Zidane mwenyewe mtupu, fundi. Anajua mpaka anakela. Kuna sometime unaangalia mpira, ukigeuka ukimwangalia yule jamaa unasema bana mimi naangalia mpira nataka niachane na mke wangu. Yeye jamaa anapiga mpira mwingi sana je. Ase.
Unaangalia mpira?
Unasema bana huyu nataka niachane na mke wangu nimwangalie Zizu. Yaani jamaa ni mchezaji mmoja hatari sana. Ase tumeenjoy sana Yanga. Tumeenjoy sana sana sana. Zizu tumeenjoy sana mzee.
Stephane Aziz Ki anatia chuma.
Stephane Aziz Ki ndugu yangu sio mtu, hakuna kumlinganisha. Unajua kuna kipindi wanataka kulinganisha na wachezaji wao, wakija nyumbani hapo kwenye banda watupigia kelele, ila wakirudi majumbani wanasema bana Azizi sio kumlinganisha na mtu mwingine. Bana.